Licha ya Ramadhani kuwa moja ya ibada ya waumini wa Kiislamu, lakini pia ni kipindi ambacho familia, ndugu, jamaa na marafiki huwa karibu zaidi na inasemekana kuwa ni tiba katika mwili. Kivipi? Ungana na Safina Yasin kwa taarifa kamili.
Ramadhan, Ramadhan, mwezi uliotukuka, mwezi wa neema, mwezi uliojaa rehema, mwezi ambao Waislamu wote duniani hutimiza nguzo ya 4 kati ya 5 za Uislamu. Siku 30 au 29 maalum kwa Muislamu kuwa karibu na muumba wake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wito wa sala ya kipindi cha Magharibi ni ishara pia ya kuwa sasa muda wa kufungua umewadia. Wapo wanaoharakia msikitini na wengine wakiandaa maakuli. Wengine huanza kwa maji, tende, ili mradi tu kitu kiingie tumboni.
Ifikapo jioni muda wa kufuturu, huwa napenda kufungua kinywa na juisi ya baridi.
Familia, ndugu, jamaa na marafiki ndo muda mwafaka wa kujumuika pamoja kupata futari.
Muda wa iftari tunakuwa tunafurahia ndugu jamaa na marafiki wa siku za Ramadhani. Tunafurahia kwa sababu Mwenyezi Mungu atujalia tumefika salama kwenye Ramadhani.
Naam, futari imejaa vyakula vinono vikitawala.
Tunapenda vitu vidogo vidogo kama katlesi, kachori, sambusa, tunapenda vitu kama hivyo. Lakini tunatumia pia vyakula vingine vizito kama mihogo, ndizi, wali.
Ulaji wa afya na kumpa wepesi mfungaji nao husisitizwa.
Sasa kwa sababu huyo mtu kama nilivyosema ameshinda na njaa siku nzima, kwa hiyo unakuta kwamba nishati au nguvu imepungua. Sasa ukila tende, kusema kweli utapata nishati kwa wingi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa dhaifu nini, utapata nguvu kwa haraka. Lakini maji kama nilivyosema kwamba huyu mtu ameshinda na njaa siku nzima. Sasa ili kuweza kuamsha ni vizuri kuanza na vyakula laini.
Ukamilisho wa ibada ya funga huambatana na chakula cha usiku wa manane, yaani daku. Ramadhan Karim. Safina Yasin, TBC.